Natembea na watu wanyenyekevu. Ha? Hebu soma, soma, soma. Soma baba kwa sauti.
Akapanda chomboni, akavuka, akafika mjini kwao.
Akapanda chomboni, akavuka, akafika mjini kwao.
Na tazama, wakamletea mtu mwenye kupooza.
Unasoma ngapi? Mathayo 9 mstari wa kwanza ndio unasoma hiyo? Soma, soma, endelea basi.
Yesu alipo
Nasoma 10, mlango wa 10, yani Mathayo 10:1. Hebu soma. Soma baba.
Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo.
Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri. Hebu sema amri. Hebu sema amri. Leo mwanangu, nataka kama mimi ni baba yenu, mamlaka iwe ndani yenu. Sielewi kama unanielewa. Mamlaka iwe ndani yenu. Akawapa amri Juu ya pepo.
Juu ya pepo wachafu.
Hebu sema pepo wachafu. Si mnaonaga pepo wakilia hapa? Pepo wachafu.
Wawatoe na kupoza magonjwa.
Wawatoe. Hebu sema wawatoe. Na kupoza, maana yake na kuponya magonjwa. Hebu sema yote. Hebu sema yote. Eti baadhi. Baadhi eh? Baadhi eh? Ikiwepo kansa, ikiwepo HIV, ikiwepo ukimwi, ikiwepo pressure, ikiwepo UTI, ikiwepo umakali, ikiwepo chochote, leo Yesu amenituma niondoe. Asiongee na watu, anaongea na watu ambao imani yao ni kama mlenda. Natamka hivi, naamsha hisia zako, ikiwepo HIV. Yaani nimekuja nisisimue mwili wako, niingize imani, uanze kutega imani yako, useme HIV sio mahali pangu, presha sio mahali pangu, laana sio mahali pangu. Asielewi kama naongea na mtu ambaye anasema I receive today. Unanielewa? Unanielewa sawa sawa? Unanielewa sawa sawa? Kuponya magonjwa yote, hebu sema yote, ikiwepo na tatizo lako. Anasema na udhaifu wa kila aina. Udhaifu wa kila aina. Yaani sio magonjwa tu, udhaifu wa kila aina. Aha. Sielewi kama imani iko mahali hapa. Maana yake kama unauma uti mgongo, yaanze kuiambia bye bye kwa upako huu, bye bye. Una tatizo la miguu, anza kuiambia miguu bye bye. Sielewi kama unanielewa. Lakini nguvu hii inakuja pale ambapo utaonyesha roho ya unyenyekevu chini ya madhabahu. Kiburi acha. Hebu sema kiburi acha. Hebu sema kiburi acha. Nyenyekea, fuata maelekezo ya madhabahu. Fuata maelekezo ya nini? Ya madhabahu. Wangapi wanakumbuka yule mama juzi aliyekuja siku ile, yule aliyenipa hela ya kutengeneza speaker? Mnakumbuka alikuwa nani? Anaitwa nani? Wangapi wanakumbuka alivyokuja hapa na Jumatano eh? Jumatano nilimnyanyua nikampa unabii wake na mume wake. Wangapi wanakumbuka? Ukiangalia kwenye YouTube mtakuta iko vizuri kilipo. Andika tu Elisha Zablon alafu surprise. Bonyeza pale. Utaendelea kupata taarifa za huduma. Lakini wangapi wanakumbuka alivyokuja mahali hapa? Nani ukimwangalia huyu mama kwa jinsi ya kimwili unafikiri ana shida? Naongea basi na watu waliokuwepo. Huyo mama ukimwangalia kwa jinsi ya kimwili utafikiri ni mtu mwenye shida? Si mtu mzuri jamani. Wangapi wanakumbuka nilikuwa namueleza mambo yake na mume wake mpaka analia? Nakumbuka? Wangapi walikuwepo juzi Ijumaa? Wangapi walikuwepo juzi Ijumaa? Wangapi walishuhudia alivyokuwa anasema? Sielewi kama umeona kweli, kumbe Yesu makofi ya nguvu kabisa. Angalia, mtu anasema usiku saa 8 anaamka anavua na maji ya baridi. Kwa miaka wameenda kila sehemu mpaka sasa dakika za mwisho wamebaki kwenye miti shamba. Alafu nakwambia mimi ni Karesti. Inaitwa Karesti au Kadesti? Eh? Eh? Kwa najua hata. Inaitwaje mzee? Hebu niambie mzee, wewe umewahi? Wewe. Eh?
Karesiti. Leo mama hayupo, ngoja nitampiga upaka. Alikuwa kanisa Katoliki. Lakini akasemaje hapa? Yaani pamoja na uzee wangu, maana kila kitu yamenifika wapi? Waliokuwa wakasema yamemfika wapi? Hapa eh? Kahangaika kila sehemu. Lakini anasema akasikia habari ya Elisha. Na Elisha amekirimiwa mamlaka na Yesu Kristo. Na leo hiyo mamlaka iko hapa. Unavyomwona Elisha ndio mamlaka yenyewe inafanya kazi. Amepona hajapona? Alikuwa hawezi kutembea, anasema nimetembea leo. Na alikuwa anazuiliwa, hata kuna shughuli inamzuia asije kanisani, akakimbia na malapa. Na kutamkia, pokea anointing, pokea anointing. Kwa nini isiwezekane kwako? Mahubiri habari za Yesu aliyekufa na akafufuka akaenda mbinguni. Yesu maandiko yanasema tangu amezaliwa sijawahi kusikia Biblia inasema alishikwa na pneumonia, alishikwa na malaria, na maandiko yanasema alipozaliwa alizaliwa kwenye hori la ng'ombe kabisa. Maana yake vyumba vyote vilijaa. Sasa fikiri wakati Yesu anazaliwa, maandiko yanasema vita ikatokea. Mfalme Herode anapambana na kitoto kichanga. Mtoto mchanga ana vita. Tena watu wakubwa wanatafuta wamwangamize. Kitu gani kinatokea mwanangu? Kitu kinachotokea ni kwamba Yesu alipozaliwa alibeba nyota za kifalme na akaanza kupigwa vita angali ni mdogo. Kuna watu mnapigwa vita, kumbe mnabeba nyota za kifalme. Arapashaka risakoria masaka rai mashaka. Sielewi kama naongea na watu ambao wanasema receive today. Maandiko yanasema mtoto huyu alipozaliwa kwenye hori la ng'ombe, kilichotokea ni kitu kimoja. Mfalme Herode akaandaa jeshi, akaandaa timu wamtafute Yesu wamwangamize. Can you imagine mtoto mdogo anatafutwa? Can you imagine hajafanya chochote, ndiye amezaliwa tu duniani. Kumbe sio mtoto kama mtoto. Kuna watu wanakupiga vita na unafikiri wanakupiga vita, hawakupigwa vita. Kuna kinachopigwa vita ndani yako, lakini natangaza hakitaangamizwa. Unanielewa sawa sawa? Sijawahi kusikia Yesu na amezaliwa kwenye hori la ng'ombe na wanasema Israeli ni kipindi cha baridi kama sikosei, lakini hatusikii ameshikwa na pneumonia, hatusikii ana pressure. Mtoto aliyezaliwa anatafutwa angali mdogo, hatusikii eti ana pressure. Yesu anakuwa, Mungu anamwambia Yusufu, mkimbize Misri, anatafutwa kuuawa na Herode. Anakimbizwa Misri, anakaa kule, anakuja kukua tena, anaanza kazi, anaandamwa bado. Mara wamemwekea kikao, mara na Mafarisayo wanatafuta kumtega kwa maneno, mara wanamsema, mara wanamtwanga. Haikutosha, bado wanamsema kwa maneno machungu ya kuumiza, lakini maandiko hainiambii Yesu alipata pressure. Can you imagine umesema tu na mume leo? Yaani umesema tu asubuhi, jioni pressure. Ananisema bora niende kwetu. Pressure. Mtoto tukakusumbua akili, pressure. Pressure inatoka wapi? Nataka mamlaka iwe ndani yako.
Amen.
Pressure inatoka wapi? Watoto tu wamekusumbia, mbona nikimbie kwenye hii boma? Mwanaume mwenyewe anipendi. Nataka mashujaa ambayo vita ikija wanasema vita ni yetu, vita tunasonga mbele, hatuogopi vita. Wakinyanyukiwa na vita nasema okay, tulikuwa tunasubiri tu vita. Vita ni chakula cha watakatifu, vita ni chakula cha wateule. Haijalishi wananisema, haijalishi wananipiga vita, ndani yangu kuna mamlaka, kuna dirii ya haki. Nasonga mbele, nasonga mbele, nasonga mbele, nasonga mbele. Hao ndio wanawataka. Hawa watu ndio wanawataka leo hapa. Hawa watu ndio wanawataka leo hapa. Watu wanaosema nguvu hii isafiri mpaka nyumbani kwangu. Watu wanaosema nguvu isafiri mpaka kwenye kazi. Watu wanaosema wanaonipiga vita siwaogopi. Hawa ndio wanawataka. Hapo ndio wanawataka. Hebu mguse mwenzako, mambo ni shujaa wa imani. Mamlaka iko ndani yako. Magonjwa na kutesa, oh baba. Sasa ni labda Nimsaidie mtu ambaye hajawahi kuokoka, lakini kama wewe ni mwanangu na umeokoka sawa sawa, nataka watu ambao wanakuwa power. Nataka watu ambao hata kama sijaja hapa, hata kama usiku wa manane, Bwana anaweza akakutumia malaika akakwambia nyanyuka omba kwa ajili ya madhabahu, nyanyuka omba kwa ajili ya vitu fulani. Nataka watu kama hao, sio watu wa kuwabembelezea wokovu, sio watu wa kuambia jamani, usipokuja kanisani, jamani njoo kanisani, tutakubembeleza mpaka lini? Nataka watu ambao wanasema mchungaji amekuja kwangu, hajaja kwangu, najua malaika ile madhabahu wananitembelea. Haijalishi kwamba naumwa namna gani, nimeenda hospitalini, sijamwona mzee wa kanisa, sijamwona shemasi, lakini nikikanyaga ile madhabahu mbingu zinashuka, nitatembea na hiyo madhabahu. Hao watu nawataka hapa. Hao watu ndio nawataka wapi? Hapa. Si wa kuwabembelezea. Siku hizi hatumuoni fulani, hebu naomba mfuate. Puuzi wewe, follow, nenda. Eti kinachomtoa kasemwa tu. Wewe ni shujaa kweli? Wewe ni simba kweli? Wewe ni simba kweli? Hebu mwambie mwenzako sasa nashinda. Biblia inasema Yesu huyu huyu aliyezaliwa na mwanamke kama sisi alibeba dhambi zote. Hebu sema zote. Hebu sema zote. Yaani alibeba dhambi zote. Yaani maana yake kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sio kwamba umepona tu afya. Hata kumiliki nyumba unatakiwa uwe umepona umiliki nyumba. Sio kumiliki tu nyumba, hata na kazi unatakiwa umiliki kazi nzuri. Maana kwa kupigwa kwa Yesu. Sielewi kama naongea na watu wanaosema baba tell, speaking, sema vitu vikubwa tupokee. Nataka watu wanaopokea vitu leo. Hello? Hello? Sio kwamba tu huyu mwanaume alikufa. Maandiko yanasema dhambi za ulimwengu zilitanda. Na ndio maana kati ya kitu ambacho sikimbilii na kati ya kitu cha kuogopa katika maisha ya mwanadamu ni vitu viwili. Na ukiona mtu anakimbilia muonee huruma. Jambo la kwanza ni utumishi. Ukiona tu mtu anakimbilia kwenye utumishi anasema na mimi nataka niwe mchungaji, muonee huruma. Maana sio kazi rahisi. Maana mtu anaweza akafikiri ni kushika tumai na kuanza kufungua Biblia na kutafsiri. Mwanangu, kama ni hivyo, hii Biblia iliandikwa na maprofesa tena hawajaokoka. Maana mwingine unafikiri walioandika Biblia ni watu waliookoka. Ni maprofesa. Wengine wanakunywa bangi, wanatafsiri tu. Maana mtu anaweza akasema ni kuchukua tu Biblia na kuanza kuchambua neno na kuwatafsiria watu. Ile kwamba kanisa lipo mahali na nguvu za Yesu hazipo, lakini wanamtaja huyo Yesu, haina maana. Ile kwamba kanisa la Alfa na Omega lipo na nguvu za huyo Yesu hazipo, japo tunamtaja Yesu, hilo kanisa lina maana. Maana makanisa yako mengi yanamtaja Yesu, lakini nguvu za huyo anayetajwa hazionekani, haina maana. Kama Yesu alisema wagonjwa watapona, tunataka tuone wakipona. Kama Yesu alisema atabariki, tunataka tuone akibariki. Yaani kama anaongea na watu walionyeshewa na kutamkia hivi of power, pokea sasa. Sielewi kama unanielewa. Hebu angalia mwenzako, mwambie leo nina nguvu ya kushinda katika jina la Yesu. Naongea na watu mahali hapa kweli? Naongea na watu hapa mahali kweli? Angalia mwanaume huyu Yesu, maandiko anasema alipokufa. Utumishi ni ngoja nirudi. Utumishi sio kitu cha kukimbilia. Na ndio maana Mungu aliponiita sijakimbilia. Maana nimeonja dhiki ya utumishi. Nilianza kutumika nikiwa kanisani. Na nikaona mateso ya kutumika. Tena sometimes unahubiri unatoka pale, umetoka na jasho, hakuna hata maji ya kunywa. Mungu anakuja kuniambia nimtumikie. Jamani, nilikuwa nafanya kazi hapa madukani kwa wasionifahamu. Na baadaye nilikuwa nahubiri hubiri tu. Na nilikuwa mwenyekiti wa vijana kanisani na nilisimamia idara vizuri. Na mpaka leo wanakumbuka. Lakini baadaye hali iliyumba, nikawa nafanya kazi ya kuajiriwa. Wakati huo nilikuwa kwenye harakati ya kuoa, nimeshachukia swala la utumishi haswa. Yaani ukiniambia na kuona kama shetani mkubwa. Nilitamani na mimi niwe mfanyabiashara mkubwa, ndio mandoto yangu niliyokuwa nayo. Nilitamani niwe mfanyabiashara mkubwa hata nimfikie Bakhresa. Na mimi niandikwe jina Tanzania, ndicho nilichokuwa nawaza. Mwanangu, una mawazo, inawezekana ukawa Bakhresa Bwana. Oi, Mfanya biashara mpaka vitu vyangu vinatajwa kwenye ITV kwamba kuna tajiri mmoja ametokea, yani kama Dangote, kama aliyemiliki, kama bilionea. Natamani inawezekana. Maana kuna watu wakisikia tunahubiri pia habari ya kubarikiwa wanashangaa. Biblia inanifundisha Yesu alikuwa masikini ili tuwe matajiri. Asielewi kama unanielewa. Yesu alikuwa masikini ili tuwe matajiri. Tumia akili, mama, tumia akili. Anza kuamini kufanya vitu. Sio kama unaelewa. Kwa hiyo nilikuwa nawaza niwe tajiri kweli. Alafu naoa, nakumbuka nimefika sehemu napeleka ile kreti 6, 6 12. Sina hata 100. Maisha ya bachelor ni shida bana. Mabachela muoe. Maana ni soda tu na mandazi na keki na scones basi. Nilikuwa mvivu wa kupika kweli. Na mpaka sasa hivi ni mvivu. Mama yenu atawaeleza. Lakini achaga akienda kwa unaweza nikakaa wiki hiyo haiwashi moto pale. Mimi ni mvivu kweli wa kupika. Si kila mtu ana kipaji chake. Hata kuoa, hata kuishi na mwanamke ni kipaji. Hata kuishi na mwanaume ni kipaji. Ai. Oi. Unafikiri kuishi na mwanaume ni kipaji? Kama una kipaji uishi na ule jitu. Sasa si ucheke basi, unacheka cheka, si ucheke basi sawa sawa. Nikamwambia Mungu hivi, nimetoka Mungu, nimeshakataa masuala ya utumishi kabisa. Hasa sina hata pesa ya kupelekea kreti 12 na ile ndafu. Nikamwambia Mungu hivi, Mungu ukinisaidia, kwa sababu nataka nitoroshe. Sio hapa, nataka nikate shortcut na mimi. Nikamwambia, nikakumbuka nilivyopita kwenye misiba kuhubiri, kihubiri nikiwa chali chali kanisani, nikasema Mungu, endapo nitaiba, wale watu walioona nikihubiri watasemaje? Unajua wakati mwingine kama umeokoka, hata hapa wengine mmekata tamaa na wokovu, wengine mmepoteza matumaini, unasema hivi ningelijuaga nisingekimbia Alfa na Omega, ningekaa kaa kwanza, wakimaliza jengo ndio mimi nijitokeze. Lakini sasa hivi unatamani kurudi nyuma, haiwezekani. Sasa nikirudi nyuma watanielewaje wakina fulani? Yaani kwa unashangaa umebaki katikati. Sasa nikirudi wataniona ni mlokole, wataanza kunishangaa. Kwa hiyo unashangaa unavunjika moyo, unapoteza imani. Ninazo habari njema, usipoteze moyo, usivunjike moyo, simama imara, wewe ni shujaa, songa. Ndio, kuna vitu vinakuvunja moyo. Unatamani ungeokoka, yani ungekuja kuokoka baada ya kanisa kuwa safi. Naona sasa hivi si ajabu ni kiongozi, si ajabu ni mshirika, mara kwa mara mchango, mara kwa mara mchango, mpaka unaona aibu na bado hujaona vitu ulivyokuwa unataka kuona, bado hujaona. Lakini nazo habari njema, sio kwamba Bwana amekusahau, kuna kitu kiko ndani yako na Mungu ameruhusu utangulie wewe. Kuna watu nawatengenezea njia. Wewe tengeneza njia, wewe tengeneza njia. Kama unaelewa? Unaelewa sawa sawa? Maana kuna mtu anaweza kafika sasa, sijui hata nitaenda kanisani. Mimi ni kiongozi sasa. Ningejuaga ningebaki baki kule kwanza. Mungu amekuleta kwa sasa. Alijua kuna kitu utakuja kufanya kwa sasa. Na ukihepa majukumu baraka hazipo. Kwa dawa funga yogi, sema nalima sawa sawa, wengine watashiba. Nitamani ningekuwa mfanya biashara mkubwa, lakini nao nikamwambia Mungu hivi, Mungu ukinisaidia nikapata ndafu, nikapata soda, nikaoa kwa heshima, nikakuletea na mimi heshima kwenye boma la baba yangu, Mungu nitakutumikia sasa. Kumbuka nilikuwa nimetoka night. Niliposema hivyo, nguvu ya kuomba ikakata. Unajua kuna saa ukiomba kuna upako unashuka. Ile upako wa kuomba ikakata, nikalala hapa hapo. Nilipolala nikaota ninapanda juu, alafu kuna nguvu inashindana na mimi, lakini ile nguvu ikawa saizi yangu. Mungu akaniambia hivi, kwa sababu umekubali kunitumikia na kuacha biashara ambayo imekaa kwenye kichwa chako, nitafanya. Bwana najua. Kwani niliomba tena watu wa Mungu? Nikawa ndio maombi yangu, hata kuomba kulala siombi, kula siombi, ndio kabisa nikatamani kwenda duniani. Lakini kumbuka nimeshaweka agano, Mungu ukinisaidia, Mungu ni wa maagano. Mungu Mungu ni wa maagano. Kama kuna kitu alikuambia na mpaka sasa hivi unaona labda hajasema, sio kwamba amesema uongo, inasubiri saa yake, inasubiri majira yake. Sikuomba tena, nikatamani na mimi nijichanganye na watu wa duniani, vijana wa duniani, lakini kila nikijichanganya navyo, lakini wewe si mlokole. Nimeacha kwenda kanisani, kanisani naenda mara mbili labda kwa miezi 6. Naenda naotea. Lazaro angekuwa hapa mchungaji wangu angewaeleza. Na walikuwa wananitafuta jamani, siku hiyo, hamna, sina. Kilichotokea ni kitu kimoja. Mungu baada ya kumwambia Mungu niko tayari, moja, nilipolala simu ikapigwa. Toka niambie baba, naomba mimi nibebe kreti yote ya soda. Nikasema hii ni Mungu sasa. Baba mmoja akasema, baba, ndafu yote ya kubeba ni mimi, wewe tamaza. Nikasema hii ni Mungu kweli anazungumzaga. Basi tukafanya. Nilipomleta mke huyu hapa, muulizeni, si huwa anakodoa macho pale. Nikamwambia sasa tunafunga vitu, naenda kukufungulia kaduka, natambaa na biashara zangu foroko. Nyumbani hapa kufai. Kwa nimeshachukia nyumbani hasu. Mama akaanza kulia, tukukatia laana, auondoke. Mwana wangu huyo siku mbili tatu toka hata we. Baba naye wananiletea nuksi, hao wazazi wananiletea nuksi hao. Haya, ngoja nifanye kazi, tutafute namna ya kuwasubaisha tutoke. Siku tunamsubiri Mungu, tunamshukuru Mungu, anatokea mchungaji anaambia Mungu anasema hivi, ambaye ni babangu wa kiroho. Sasa Mungu anasema ndio wakati wako wa kuanza huduma. Na ni kweli ndio sauti ya Mungu inanijia kwamba anza huduma. Nikamwambia shetani wewe, sio kupiga makofi, nikamwambia baba, shetani wewe, utumishi ni hatari. Sitaki. Sitaki kupiga kelele, Bwana asifiwe, na kuombeombea watu, bandika mikono. Oh. Nilitaka niwe mfanyabiashara, naenda kanisani na watoto wangu, nakaa kwenye kiti. Ikitajwa mchango unasema mchungaji shingapi hiyo? Hebu chukua baba, hebu jenga kanisa, vitu kafanya biashara, tutamkia baraka. Vitu nilichokuwa nataka mimi. Sio maiki. Mungu akaniambia nina watu wangu wanateseka. Nakupa mamlaka, nenda. Nikasema siende. Mke wangu ni shahidi. Wakati nilikuwa nalala mchana napiga ukunga. Waa! Nasikia sauti ikiniita. Naambia nani anakuita? Naambia acha tu, acha tu, mateso haya. Bwana akanijaza uwezo. Nilipokubali utumishi wake, nikaja anga hii. Leo hii watu wengi wanafunguliwa, wanaponywa, wanainuliwa. Lakini haikuwa rahisi. Hebu sema haikuwa rahisi. Hebu sema haikuwa rahisi. Hebu sema haikuwa rahisi. Hata kwako kufanikiwa sio rahisi. Kuna mahali utapita. Hello? Kuna mahali? Hey, mama umekuja leo? Ah, umekuwa beautiful. Mpaka umenenepa. Ah! Mpaka umenenepa. Mbona umejaza? Umekula nini? Hebu nipe mai nisikie sauti yake jamani. Mnamkumbuka mama huyu? Hebu nipe. Mama, nichezie. Changamka basi bwana. Yaani hebu niambie, siri ya urembo ni nini? Mbona umejaa? Yaani maga ukikutana Nyanyangulo anaweza akakwambia mambo.
Bwana Yesu asifiwe.
Punguza sauti kidogo. Nani yuko kwenye vyombo? Sakidi yuko wapi? Mwingine hayupo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, nafikiri wengine wananifahamu, wengine wanifahamu. Wengi wananifahamu kweli.
Mpunguza sauti na Gidi yuko wapi? Ni aibu sana. Tunakufahamu. Wengine hatukufahamu. Wengine hatukufahamu.
Shikaga basi na wewe kamera.
Wengine hatukufahamu mama. Wengine hatukufahamu.
Hebu sema, siri ya urembo ni nini?
Kwa kweli ni Alfa na Omega tu kafanya.
Alfa na Omega imefanya kazi. Ipokea mic.
Kwa kweli mimi nilikuwa nateseka kifua,
Kifua.
lakini Mungu amenionekania.
Mungu amekuonekania.
Ni mimi Evaline, ni mimi kweli hapa.
Eh? Wewe ni Evaline.
Mimi ni Evaline.
Wangapi wanamkumbuka mama huyu alivyokuja? Alikuja na maliboro ya madawa ya TB. Njoo hapa, njoo, njoo. Njoo, njoo. Njoo. Hebu muangalie basi hata wenye wivu hawataki. Anapendeza apendezi. Mnakumbuka alivyokuja? Wangapi walikuwepo siku hiyo alivyokuja? Mama, nini siri ya urembo wako?
Kweli ni Alfa na Omega. Yaani nilikuwa nakula madawa mpaka nanuka. Yaani dawa
Kataanza tena. Eh? Ulikuwa unakula?
Yaani ikawa nikikutana na mtu nanuka dawa.
Jamani, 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 jamani. Jamani, Yesu anaweza hawezi? Kwa leo nikikupa mamlaka utafanyia kazi? Leo utaamuru vitu vitokee? Ehe, ulikuwa unakula madawa?
Mpaka nanuka, yaani nikikutana na mtu nanuka dawa, nikitembea natembea na dawa, nikienda yaani kila mahali nikitembea natembea na dawa.
Kila mahali ukitembea unatembea na dawa.
Natembea na dawa. Yaani kama sina dawa sina uaminifu pale ndani. Mtoto wangu nikimtuma Ngaramtoni kama hajaleta dawa, nalia machozi.
Na ulikuwa unalala nje.
Yaani nalala nje. Nanyeshewa. Mpaka watoto wananisahau pale ndani, pale nje.
Pale nje.
Na kijana wangu ambaye alikuwa ni Nyangulo akaenda akalala pale kwenye kiti, wakanisahau, mvua kubwa ikanyesha. Ndio wamenifunika na blanketi. Sasa nikaloa.
Ah, sidhani mbona mmeongeza makofi kwa Yesu. Ongeza makofi kwa Yesu anayetenda. Yesu anafanya hafanyi. Hebu mtingishe mwenzako mwambie hata kwako unashindwa kuamini upokee unachotaka. Mwambie unataka nini? Mwambie unataka mtaji? Unataka mdunduko? Unataka kushinda? Mwambie receive, mwambie pokea, pokea tu, pokea, pokea, pokea tu.
Sasa hivi kijana wangu anasema, mama, jamani achana na Mungu.
Karibu. Mama, achana na Mungu.
Alikuwa akija bila dawa, hata akiniletea sukari na nini bila dawa na mkono, mama, mwanangu umeniletea dawa. Mama, niko sawa.
Alikuja na maliboro ya madawa hapa.
Kweli. Yaani namshukuru Mungu.
Embu ngoja, maana nataka nihubiri kitu halisi. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Luka anasema amri, Mathayo hiyo, Mathayo 10 hiyo, anasema amri nimewapa ya kutoa pepo wachafu na kuwaponya magonjwa yote. Nitakushangaa uko hapa na pressure, uko na kansa, uko na HIV, uko na TB, unasema tu nakufa na HIV. Kama unaamini na kutamkia HIV kauka, na kutamkia HIV out. Out. Hebu sema out. Nakumbuka ulikuja na malibora ya madawa hapo kaacha hapa.
Kweli.
Uliacha hapa siku hiyo? Ongea basi na mai vizuri, ongea mai.
Niliacha hapa dawa, nimetoka na Maliboro hapa.
Hapa walikuambia shida nini? Asma na nini tena?
Ni asma. Kuchomwa kila siku masindano.
Unachomwa kila siku.
Kila siku masindano za mshipa, lakini namshukuru mwaka ni mwaka wa pili sina sindano.
Hebu angalia mwenzako mwambie unaamini uamini?
Sichomwi tena sindano. Wakati wa corona nilifika pale hospitali kumwangalia mgonjwa pale, wakaniambia, mbona mmoja wako? Nikamwambia mimi siumwi bwana. Akaniambia njoo unaumwa? Nikamwambia siumwi. Madaktari wangu sasa wananiambia umekuja unaumwa na kifua. Nikamwambia kifua ni
Wanafikiri unaumwa na kifua, wameshakuzoea.
wakiniona madawa wanatayarisha.
Wameshakuzoea. Nisikilize mwanangu, tutakachojua kwamba tayari una nguvu za Mungu, tutakavyoona namna ya kujua, namba moja, ruti za kwenda hospitalini zinageuka, hauendi tena. Namba mbili, tutakachoona kwamba Yesu ameshakaa ndani yako na mamlaka. Namba mbili, tutaanza kuona afya, mdunduko na unabadilika. Hebu fanya basi hivi, sema hivi, oh, rudia hata kutingisha. Wangapi wanaamini kwamba mwakani, mwaka unaokuja ni mwaka wao, imebaki siku chache? Hebu simama, sema natingisha, ni mwaka wangu. Waliokaa wabaki na hizo viuno vilivyokauka. Kaa.
Wazito. Wewe ni mzito wapi? Anaona aibu. Hebu sema ni wa kwangu, lazima nimiliki. Mama, lakini mbona umenisahau unakula mwenyewe?
Niko njiani nakupa mpaka kaka.
Kakae, kakae tu. Kakae tu. Kusoma nimalize Luka 10:17 nasema wale 70 walirudi wakiwa na furaha kwamba pepo wanatutii. Yesu akawaambia, msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, lakini furahieni maana majina yenu yameandikwa wapi? Cha kufurahia sio kwamba sasa hivi na mimi na mamlaka. Usije ukamwambia mchungaji, naweza nikakufundisha na wewe kaa chini. Unakufa wewe. Unakufa wewe. Yaani una hata muda. Nyenyekea chini ya mafuta ya baba yako uvuke zaidi. Nyenyekea zaidi. Yesu huyu unayemzungumza alikufa. Maandiko yanasema akabeba dhambi za ulimwengu, hatuzijui alipeleka wapi, lakini maandiko yanasema aliingia kabrini. Alipoingia kabrini, maandiko yanasema alienda kuzimu. Kwa hiyo sio swala la kusema tu nimeitwa ni mtumishi, no. Like afadhali Yesu alikuwa anasema nitakufa nitafufuka, lakini hata mimi hapa sijui mwisho wa utumishi wangu. Afadhali Yesu alijua. Afadhali Yesu alijua mwisho wake kwamba nitakufa. Alikuwa akipiga solo na anambia jamani nitakufa, siku ya tatu nitafufuka. Lakini wewe unajua mwisho wako? Unajua mwisho wako? Sasa mbona kiburi ya nini? Mpaka mambo ya Mungu unaizoelea madhabahu.